Shukran Nasra kwa taarifa hiyo. Mkoa wa Mjini Magharibi. Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itaharakisha usimamiaji wa amani na utulivu nchini kwa nguvu zote ili kulinda maslahi ya wananchi. Amesema bila ya kuwepo amani hakuna jambo la maendeleo litakalofanyika na kwamba serikali haitosita hata kidogo kuwachukulia hatua watu wanaohatarisha amani. Toto Mohamed ana ufafanuzi zaidi.
Akizungumza katika maadhimisho ya Siku ya Amani Duniani huko Betras, Balozi Seif ambaye hotuba yake imesomwa na Waziri wa Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi, Mheshimiwa Hamad Rashid Mohamed, amewataka wananchi wakiwemo viongozi wa dini kuisaidia serikali katika kulinda amani. Amesema serikali zote mbili za Tanzania zimedhamiria kulinda na kusimamia amani ili kuona nchi inaendelea kubaki katika hali ya utulivu muda wote.
Kwa hiyo serikali ina taarifa taasisi zote za kidini zinazojishughulisha na mafundisho yanayochochea na yenye kuashiria kuvunjika amani. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na ile ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaziangalia kwa makini taasisi hizo na inachukua fursa hii kuzitaka kuacha mara moja na kuwajibika nazo, hakusita kuzivunja na kuwachukulia hatua kila kiongozi wake wanaohusika.
Naye mkuu wa mkoa Mjini Magharibi Mheshimiwa Ayub Mohamed Mahmud amewataka vijana kujali uzalendo kwa nchi yao na wasikubali kujiingiza katika vitendo vya uvunjifu wa amani.
Unajumuisha watu wengi, lakini wengi vijana. Sisi ambao umri wetu ndio umekwenda, pamoja na wewe Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaitamani amani, lakini angalau tumewahi kuishi muda mrefu kidogo amani. Lakini wao wanahitaji zaidi, kwa sababu wanahitaji kuishi muda mrefu zaidi na amani.
Aidha, viongozi wa dini ambao walihudhuria maadhimisho hayo wameahidi kuendelea kutoa elimu kwa wafuasi wao juu ya umuhimu wa suala la amani katika nchi.
Kwa hivyo katika maisha ambayo tunaishi, wanavyotuona tukiishi, tunavyofanya, jambo lolote ile ambalo tunalitenda, tunatenda tukijua kwamba amani imo ndani mwetu. Tunataka pia watu waige mfano wetu waishi katika
Nikiripoti ni Toto Mohamed, ZBC.
Wilaya ya Mjini. Mwenyekiti wa